Karibu tena Happy Housekeeper. Awali yoyote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi na vitu vyote. Asante Mungu kwa afya njema, kwa zawadi ya maisha, kwa kazi na kwa kila jambo. Ninawapa pole ndugu zangu wote ambao mnapitia changamoto. Ninaomba Mwenyezi Mungu, yeye ambaye anajua mioyo yenu, anayejua mnayoyapitia, awape nguvu, awape faraja, awapiganie kwa kila hali. Muamini Mungu. Kwa lolote unalopitia, muamini Mungu. Mungu hawezi akakuangusha hata siku moja, kwa sababu yeye ndiyo aliyekuumba. Ongea na yeye kama baba yako, eh? Tunaongea na baba zetu wa kawaida tukiwa tuna shida wanatusikiliza. Ndivyo Mungu, ukiongea naye atakusikiliza tu. Mungu ni kama baba yetu, sio ni kama, ni baba yetu, kwa sababu ndio aliyetuzaa. Okay, kwa lolote ongea na Mungu. Kabla ya kuongea na binadamu, kwanza ongea na Mungu. Na kama ulienda kuongea na binadamu ukaona msaada wako haujasaidika, rudi kwa Mungu, muombe Mungu atakusaidia. Okay guys, karibu sana ndugu zangu ambao mmesubscribe hivi karibuni. Nashukuru Mungu kwa sapoti yako. Usisahau kuendelea kuangalia video zingine. Kuna wageni ambao mmeangalia video ambazo zilipita siku nyingi. Mwingine ameangalia video ina miaka 2, mwaka mmoja, anakuja anasema naomba kazi, wakati tayari nilisha post video ya maagenti ambao wamesajiliwa, namba zao ziko hapo. Fuatilia, angalia mtu wa kwanza hajakusaidia, angalia ajenti mwingine. Sio unaangalia maajenti wawili, unawachati na ajenti wawili hawajakujibu, unarudi mbona hawapatikani? Huo ni uzembe ndugu yangu, nikuchane live. Huo ni uzembe. Na ukiona inbox na kujibu kwa ukali, ujue kikweli kuna muda na kuazika. Mimi binadamu mtu nimeshakwambia jaribu wa kwanza, wa pili, mpaka uone umefanikiwa. Watu wawili kwenye maajenti 52 plus, unarudi unaniambia hawapatikani. Mimi nitaona kabisa hauko serious, na unasema niunganishe na ajenti wako, na namba na ajenti yangu nimeiweka. Unaangalia vizuri ile video kweli, na sio ndefu sana. Okay, ukija inbox ukaniambia nimeangalia watu wawili watatu hawajibu, ninakuchana live. Na nitaenda video special kwa ajili ya hiyo. Ukija tu inbox nitakuuliza umeangalia, umeongea na maajenti wangapi hawajakujibu, wawili watatu, na kutumia hiyo video ikuchambe kwanza. Maana huu ni uzembe. Seriously naongea ni uzembe. Kuna muda mimi nakuwa sometimes niko busy, lakini mtu anakuja tu hawapatikani. Are you serious? Wewe kweli unatafuta kazi kweli? Sasa kama hauko serious hivyo, je, ukija huku utakuwa serious kweli? Nakuambia kabisa, maajenti wako 50 plus, angalia hata 10, hata 20. Wewe ukiwa unatafuta kitu huwezi kuishia kwa watu wawili tu. Huo ni uzembe. Nimeamua kuongea hivi kidogo kwa hasira, na kama utachukia chukia, lakini itakusaidia. Mimi sometimes sitaki upuuzi. Naweza kuwa nakuja hapa naongea natania, lakini seriously sio muda wote mimi nataka utani, sio muda wote nataka mtu umwelekeze kitu akachukulia tu simple. I don't like it seriously. Okay? Haya, kuna message moja niliiona. Kuna dada mmoja akawa anasema wewe una niliposti video fupi kuhusu kutuma pesa. Akaniambia ni wewe una riali 7,000 tu wakati saizi 7,100. Na kuambia ndugu yangu, kabla hujaja kunishushua kwenye video zangu, angalia nimeposti tarehe ngapi. Okay? Angalia tarehe ngapi. Ni muhimu sana. Sawa sana ndugu zangu wengine wanakuja naomba kazi, eh? Video ilipita siku nyingi. Mimi tayari nisha posti vitu vingine. Go ahead please. Don't disturb me Aisha. Don't disturb me. Okay? Chai iko hapo, maandazi yako hapo. Kula utajua mwenyewe, chakula napika baadaye. Sorry guys. So mtu unaona video ni ya zamani, huangalii tarehe, unakuja tu unanichamba. Na mimi nitakuja na kuchamba. Sijui kuchamba leo nitajifunza kukuchamba. Na kuchamba ili uwe makini unapotazama video, ujue hii video ilipostiwa siku gani. Okay? Siku nyingi video, mimi na video 400 plus. Umeangalia video moja tu na uangalii imepostiwa lini. Seriously nitakuchana live. Nimerudia tena. Sasa huyu mdau nikamwambia wewe umeangalia video moja, angalia tarehe ngapi. Okay? Kwa sababu umenichamba na mimi nitakushushua pia.
Akasema okay, ukijisikia kujishushua, kunishushua nishushue, lakini mimi nilikuja tu kukusupport yani. Umenisupport kwa video moja. Nikamwambia basi kama umeangalia video yangu moja, rudi angalia na zingine, okay, zitakusaidia. Jibu alionijibu akaniambia hivi, sio kwamba nimechukia. Akiwa na muda wake anaangalia vitu vya msingi, okay? So it means video zangu mimi na posti ujinga. Vingine amesema na huwa na posti ni vya uongo. Honestly, unijui vizuri ndugu yangu. Mimi sio pamoja na hao ambao wanakaa kutunga uongo kuongea. Mimi sio mtu wa hivyo, nikuambie ukweli. Wale ambao wanafikiriaga mimi labda natunga uongo na kuja na posti hapa, siwezi nikapoteza muda wangu kuja kuposti uongo. Na kama video uwaga sina uhakika zaidi, na wasemaga kabisa sina uhakika, lakini nahisi hivi, uwaga nasema hivyo. Siwezi moja kwa moja nikaja kuongea kitu sikijui, hata sina idea nacho. Siko hivyo, tafadhali sana, okay? Kwa hiyo kama unaona video zangu mimi za upuuzi, kuna watu video zangu zimewasaidia sana. Kuna watu kupitia video zangu wamekuja Uarabuni. Kwa hiyo kama unaona video zangu mimi ni za upuuzi, basi ujifunze kupitia upuuzi wangu, uupgrade. Usije ukaja ukanishushua alafu unipi pointi za ukweli. Nikamwambia kama kuna video yoyote ya uongo umeiona, kwa nini basi usiwe mtu mwema ukasema Happy, hapa ulikosea, ilibidi useme 1 2 3 na iko 1 2 3, nitakuona wa maana sana kuliko unakuja tu unanishushua bila kunipa points za msingi kutoka kwako zinisaidie mimi na ziwasaidie wadau wengine. Umenielewa? Mtu yoyote ambaye atakuja ana comment kitu kwa ushauri, kunishauri kwa ajili ya kunijenga mimi na ninaamini kitawajenga wengine, mimi nitakuja nitakiposti. Lakini unakuja unishushua, hausemi ulikuwa unamaanisha nini. Kama ni cha uongo basi ongea wewe huo ukweli ili na mimi niwasaidie watu wengine. Sijui kama unanielewa. Sipendagi mtu mnafiki. Uwe straight to the point, usiwe kushoto na kulia. Yaani usiwe mtu unang'ata au una criticize tu bila kutoa points zako na mimi zinisaidie. Umeelewa? Sio kwamba mimi najua kila kitu. Hata kama sijui kila kitu, sio kwamba ndo nakuja ni posti uongo ili mradi nipate labda views au nipate sijui subscribers. Mimi sio mtu wa hivyo, nakuambia kabisa. Na kama kuna video zingine za zamani sana uliona naongea kwa emotional, yani nikiwa na we kama mtu mzima na kweli umestudy, umesoma psychology, mimi sijasoma psychology. Lakini ukiangalia mimi video zangu zilizopita na saa hizi na baadhi ya video, kuna wakati nikiongea na kuwa niko na maumivu sana moyoni. Kama wewe ni muelewa unaweza kunielewa. Na kuna video ambazo zingine niliongea kwa sababu ya hizo hasira nini, ninarudi huwa nasemaga samahani, nilishawahi kuomba msamaha kwa yote niliyomkosea. Kuna muda naongea kwa hasira, siongei kumsema labda Mwarabu vibaya, kusema sijui nini kibaya. Bosi akikosea mimi nitaongea hapa, nikikona makosa ya Waarabu yako 1 2 3, nitawapa ukweli live. Ukiwafikia utawasaidia, lakini siwapi ukweli kwa kuwatukana, na waambie ukweli. Na siku zote ukweli unauma. Mtu akiambiwa ukweli unauma. Kwa hiyo mimi mtu nikiona anakosoa kitu ambacho naona nimeongea cha ukweli, it's none of my business. Hainihusu mimi, nishakupa ukweli wako kwa sababu najua kabisa hakuna aliyekamilika. Kama uko tayari kujifunza na kubadilika, utabadilika. Utabadilika. Nishawahi kumwambia bosi wangu mmoja, nilifanya naye kazi miaka 2. Nilimwambia bosi, unavyofanya 1 2 3 si sawa. Na wewe ni binadamu. Fikiria hawa watu wanakufanyia kazi. Sio kwamba Mungu anapokupa wewe pesa amekupa peke yako. Amekupa ili ushare na watu ambao hawana pesa, okay? Ukimfanyia vizuri mfanyakazi wako, ndivyo Mungu anavyokubariki. Mimi ndivyo ninavyoamini hivyo. Lakini wewe usifikirie tu upande wako kwamba ujifaidike wewe, yule anayesupport kazi yako anaumia. Huo sio utu. Nitasema hiyo na sitakuja kuacha. Kama naona kitu hakiko sawa, nitakisema tu, sitaacha. Kwa hiyo wale mtakao kuja mnakosoa, ukikosoa nipe na hints zako. Usiongee kama kasuku, umekurupuka tu ukaongea bila kunisaidia, utakuwa unapoteza muda wako. Okay? Usipoteze muda wako. Kama unasema vitu vyangu havina msingi, basi kuna watu vimewasaidia na zina kazi wamepata kupitia hii upuuzi wangu inawasaidia. Na kuna muda tunajifunza kupitia upuuzi wa mtu. Umeelewa? Kuna mtu hapa ataangalia video zangu siku moja atatamani kuja kuwa YouTuber. Kupitia mimi utakuwa na YouTube, utakuwa na video nzuri ambazo umejifunza kwangu. Makosa yangu mimi yatakusaidia wewe kuwa na YouTube nzuri.
Kwa hiyo tuelewane hivyo. Hata mimi kuna watu huwa nawatazama sometimes, unaona amekosea, kwa hiyo unapata kipoints fulani cha kuongelea. Umeelewa? Maisha ndivyo alivyo. Kwa hiyo usimkosee mtu eti kwa sababu unamwona labda yuko low level au level kati, wewe uko juu. Wewe uliye juu msaidie wa chini afike pale juu. Kama kweli unajitambua, kama kweli unataka kumsapoti mtu, iwe hivyo, usiwe mnafiki. Video yangu hiyo ya leo nimeamua kusema hivyo, okay? Na mwisho hapo nitamalizia, eh? Niongezee siongezee, iishie hapa hii video, okay? Jambo la msingi hapa, wewe ambaye unatafuta kazi, ukiangalia video yangu moja, nenda angalia na video zingine mpya, utaona video zingine zimeelezea ni labda swali lako limejibiwa kwa video zinazokuja. Na wewe ambao unakuja una criticize, ongea hapi moja mbili tatu, au nipe namba yako nikushauri kitu moja mbili tatu, kiseme hii video ukuweka sawa, weka hivi na hivi na hivi, nitakuelewa, nitakushukuru sana kwa sababu utakuwa umenisaidia. Sio mnafiki. Tuache unafiki wa Tanzania, wa Afrika, tuache unafiki. Unampenda mtu kumsapoti, msapoti akuwe, usimsapoti kumcriticize tu bila kutoa points. Nimerudia tena, mnisahau kidogo, nimekuwa mkali leo. Okay? Mambo hayo mawili ya msingi. Kwa hiyo basi, kwa kusema hivyo niishie hapo. Nasema asante sana kwa support yako, asante kwa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zangu. Mungu akubariki sana. Tuonane wakati ujao. Ni mimi mama mtumishi wa Mungu aka Happiness Kapinga, nikiwa hapa Uarabuni Omani. Kwaherini, tuonane tena wakati ujao. Usimisi wala kukosa video zangu zinazokuja, zitakusaidia sana na zitakujenga. Okay guys, bye.